Tukazungumza, tukafungiana ndani pale, tukazungumza, baadaye tukatoa taarifa ya maazimio yetu. Wazee mashuhuri tulioalika pale, wazee wa jiji la, wazee mashuhuri wakina mzee Bomani, wakina mzee Salim Ahmed Salim, wakina mzee Warioba na wengine wote, wakina mzee Msekwa, wakatoa mawazo yao, tukiwa na kina mzee Mangula wote. Tukakaa siku mbili, hatukuwa zaidi ya watu 100. Lakini baada ya kukaa na kutafakari kwa pamoja, tukamaliza pale, tukaondoka tuko pamoja. Hakuna mauaji ya padri yametokea, hakuna kumwagiana tindikali. Alafu wakawa wanasema hapana, ni magaidi wanafanya vitu hivi. Mbona tulikaa sisi wakubwa tunaojiita wakubwa hatukufika 100? Baada ya kuridhiana kwa siku mbili, hakuna mauaji kwenye mikutano ya vyama vya siasa, hakuna umwagaji unaohusishwa na siasa wa jeshi la polisi, achana na ujambazi mwingine, hakuna kumwagiana tindikali, hakuna kulipasua taifa la Tanzania. Ni waombe wa Tanzania ambao ni zaidi ya milioni 46 wasiruhusu watu wasiozidi 100 walipasue taifa la Tanzania, ambao tuzidi 100, na tujue kwamba Tanzania ni yetu sote. Na naomba wale walioitwa wapumbavu na malofa, tulioitwa wapumbavu na malofa, maamuzi yetu na viongozi wa dini wasiwajibu watu hawa wanaotaka kupasua taifa la Tanzania, wafanye maamuzi sahihi kwenye sanduku la kura tarehe 25 ya Oktoba mwaka huu, ili Jakaya Mrisho Kikwete aweze kukabidhi madaraka kwa amani na utulivu. Na minong'ono inayoendelea mitaani, oh, CCM haitakabidhi madaraka, jeshi litachukua nafasi. Sio jeshi linalolijua. Jeshi la wananchi wa Tanzania bado linasimamia misingi imara ya uadilifu aliyoiasisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nadhani ya jeshi litachukua madaraka zimepitwa na wakati. Wanatishatisha kila kona, oh, hao mkiwapigia kura hao wanatishia wananchi kwamba jeshi litachukua madaraka, jeshi litachukua madaraka. Hakuna kitu cha namna hiyo. Na mwisho, wale wanaotishia kuchukua madaraka sijui jeshi litachukua madaraka, tuwaambie kwamba Kenya mwaka 2012 walitishia sana kusema Uhuru Kenyatta ana kesi The Hague, ana kesi mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai The Hague. Lakini Kenya wakasema hata awe na makosa The Hague, hata kama ni criminal, huyo huyo tunampenda. Wakampigia kura mtu wao. Wakampigia kura mtu wao. Yuko The Hague ana kesi, lakini wakampigia kura na makosa yake alikuwa anatuhumiwa nayo ya jinai. Leo hii si rais wa Kenya? Leo hii si rais wa Kenya? Sasa niwaombe wa Tanzania, hizi siasa nyepesi nyepesi, unajua kusema uongo kuna matatizo kwenye logic, tautology, kwenye mathematics wanasema true implies false. Haiwezi ikawa true hata siku moja. Sasa hawa wanaosimamia vyombo hivi, vyombo vya ulinzi na usalama, washauri ni vizuri hawa watawala wachache wasianze kuhema hema. Na vijana walio wengi ambao taifa hili ni lao, vijana walio wengi, tusiruhusu watu wachache ambao wanataka eti kwa lolote lile lazima waendelee kuweko madarakani. Hapana. Tanzania bila CCM inawezekana. Kutumia hoja nyepesi nyepesi, mitafaruku, TAKUKURU. Hebu utoa kweli tu. Hivi kweli wewe unasema ni mwadilifu, nilikuwa napewa rushwa ya milioni 500 mwaka 2008, usiripoti popote, unakuja kuripoti baada ya miaka 7 baadaye, aliyokupa rushwa ni nani? Hivi akili inaingiaje akilini haya mambo ya ajabu ajabu haya? Unajua kusema uongo ni shida sana. Afadhali ukasema ukweli utakuwa unakumbuka.